The Earth Sabbath movement is a global initiative that encourages people worldwide to give the planet a rest one day a week to reduce energy consumption and protect the environment. By observing a weekly Earth Sabbath, we can significantly reduce carbon emissions, conserve natural resources, and promote sustainable practices. This movement is inclusive and open to people from diverse backgrounds and cultures, allowing them to participate in Earth Sabbath activities based on their personal beliefs and interests. Together, we can create a global impact by encouraging worldwide participation in this cause. On July 20th, 2024, a global Earth Sabbath March is planned to raise awareness and demand action towards establishing a weekly Earth Sabbath day. Visit us at www.earthsabbath.world. We urge you to organize or participate in local Earth Sabbath marches in your communities, schools, or workplaces to amplify this message. Collective action and individual responsibility are crucial in protecting the planet for future generations. By joining the Earth Sabbath movement and committing to observe a weekly Earth Sabbath day, you can contribute to environmental conservation and make a significant impact. Together, we can create a sustainable future for our planet through the Earth Sabbath movement. Join us in this global initiative and be a part of the change we want to see in the world. Visit us at www.earthsabbath.world.
Karibuni wapenzi watazamaji katika chaneli yetu hii ya Bible Truth Prophecy Ministers. Ni bahati tena ya kukutana hapa na kujifunza. Na imani ya kwamba wapendwa, tumekuwa tukiombeana, tumekuwa tukikumbukana kwenye maombi, na kwamba Mungu aweze kutukamilisha sote na aweze kutuandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu. Hilo ndilo ambalo ninaliamini sana. Na leo tutakuwa na somo jingine ambalo litatusogeza karibu na msalaba wa Mwokozi. Somo lenyewe linasema kwamba maandalizi kabla ya alama ya mnyama. Ni maandalizi yapi ambayo mimi na wewe lazima tuyafanye kabla ya alama ya mnyama? Fahamu ya kwamba alama ya mnyama iko mbele yetu. Fahamu ya kwamba vuguvugu hili linatengenezwa. Tuliangalia pia katika nchi za Ulaya ya kwamba vuguvugu hili linatengenezwa. Tukajifunza pia kwamba hata Marekani pia vuguvugu hili linatengenezwa, linaandaliwa. Hata mataifa yote pia yapo tayari kwa ajili ya climate change. Hii ni ishara ya kwamba alama ya mnyama siku sio nyingi italazimishwa kwa ulimwengu wote. Kwa ni maandalizi yangu na wewe ni yapi? Leo ndio litakuwa somo letu, na kabla ya kuanza kujifunza, tafuta nafasi mpendwa, tuweze kuomba na tujiandae kwa ajili ya somo hili. Karibu. Baba yetu unayetupenda, tunakushukuru sana kwa zawadi nyingine ya uhai ambayo umetupatia mimi na mtazamaji. Hatuna chochote cha kujisifia zaidi ya damu yako Kristo, na hata katika masaa haya tunajiweka wakfu wewe, tusamehe dhambi zetu, lakini tukamilishe, tufae kwa ajili ya ujio wako. Tunaomba na tuna imani ya kwamba utakuwa na sisi mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho. Kwa jina lake Yesu tunaomba na kuamini, amen. Wapendwa, nina furaha kukutana na nyie tena siku ya leo. Tunafahamu ya kwamba Waadventista wa Sabato ni kama Israeli ya zamani. Unajua Israeli ya zamani ilifikia wakati fulani wakakataa kabisa Injili, wakamkataa kabisa Kristo. Na Yesu moja kwa moja aliwahi kutamka ya kwamba nyumba yao ilikuwa imeachwa hali ukiwa. Maana yake huyu Mungu alikuwa anatoa ishara ya kwamba mlango wao wa rehema kwa Israeli ulikuwa unakoma, kwa sababu walikataa kabisa kila ambacho alikuwa anawapatia. Na hata tunapoelekea mwishoni hapa tunafahamu ya kwamba Waadventista wa Sabato ndio watu pekee ambao wamekabidhiwa kweli na Mungu, wamekabidhiwa kweli zote.
Wamekabidhiwa Sabato waweze kuisema kwa watu. Wamekabidhiwa nuru pia ya marejeo ya Kristo. Wamekabidhiwa pia habari ya ujumbe wa malaika watatu ambao unapatikana kitabu kile cha Ufunuo 14:6 mpaka 12. Wamekabidhiwa nuru ndogo ambayo ni roho ya unabii. Ni watu ambao unashika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Kwa ni watu ambao Mungu anategemea wazae matunda, anategemea kwamba nuru yao iweze kuangaza, na kama hawatoangaza basi pia nao kuna jambo Mungu atalitamka, na siku sio nyingi Waadventista Mungu atatamka ya kwamba kama hawatakuwa wamekili, wametakaswa na ujumbe wa malaika watatu, watakiri ya kwamba hawatambui, mlango wao wa rehema utafungwa karibu. Mlango wa rehema unafungwa mapema sana kwa watu wa Mungu, sababu hukumu ya upelelezi iliyoanza mwaka 1844 ilianza kwa watu wa Mungu, lakini ilianza kwa wafu. Na dalili ya kwamba inaingia kwa walio hai ni hizi dalili za alama ya mnyama. Dalili ya alama ya mnyama ndio dalili kubwa ya kwamba hukumu ya wafu inakwisha na inaingia hukumu ya walio hai. Na hukumu ya walio hai inapoanza, haianzi kwa wengine, inaanza kwa Waadventista wa Sabato. Hili limezungumzwa moja kwa moja kwenye kitabu cha Petro. Wapendwa, twende kitabu cha Petro wa kwanza 4:17. Sikiliza Petro anavyozungumza. Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Aha. Na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii injili ya Mungu utakuwaje? Kwa hukumu watu wa Mungu inaanza moja kwa moja kwa watu wa Mungu. Na tunaposema watu wa Mungu kwa leo ni wapi? Wale ambao wanashika amri zote 10 za Mungu, lakini pia wana imani ya Yesu, sio wengine, ni Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo kwa Israeli ya zamani Yesu aliwahi kutamka kabisa kwamba kwa sababu alimkataa, alisema nyumba yao ilikuwa imeachwa hali ya ukiwa. Twende tuone kitabu kile cha Mathayo kinazungumza wazi kwamba Israeli kwa sababu ya kumkataa Mwokozi walifungiwa nje, mlango wao wa rehema ulifungwa, mlango wao wa rehema ulifungwa. Sikiliza kitabu kile cha Mathayo 23:37 mpaka 39. Sikiliza, alisema wazi Ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Mwokozi anatoa laumu kwa Wayahudi kwamba ni mara ngapi amejitahidi kuwakusanya katika mbawa zake kama vile kuku avikusanyavyo vifaranga, lakini hawakutaka. Akatoa onyo gani? Kwa sababu Wayahudi ndio waliokuwa wanaua manabii, hao ndio waliwatesa pia hata mitume. Kwa hiyo kabla Yesu hajamaliza kazi yake alitamka wazi ya kwamba kikombe chao kilikuwa kimejaa, na muda sio mrefu mlango wa rehema ulikuwa unafungwa. Anasema hivi, angalieni nyumba yenu imeachwa hali ya ukiwa, kwa maana nawaambia hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Na toka Yesu alipotoa hii kauli, Yesu hakwenda tena hekaluni, hakwenda tena hekaluni. Ukiendelea 24 anazungumza kuhusu habari ya jengo lile. Yesu alitoa waziwazi ya kwamba aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba hamyaoni haya yote. Akawaambia kabisa kwamba halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Maana yake Mwokozi alikuwa na kazia kauli ambayo alizungumza kwa Wayahudi ya kwamba nyumba yao ilikuwa imeachwa hali ya ukiwa. Sikiliza nikueleze mpendwa, kitabu kile cha Mathayo 24 wanafunzi wake walimuuliza nini Yesu? Mathayo 24 mstari wa kwanza inasema hivi: Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Yesu aliwaambia hivyo. Ndio ulikuwa wakati wa Yesu wa mwisho mwisho kabisa kuanza na kuhangaika na Wayahudi.
Ulikuwa ni wakati wa mwisho Yesu kuhangaika na Mafarisayo, sababu alikuwa ameshaona ya kwamba mlango wao wa rehema ulikuwa unafungwa, sababu alikuwa amewapa kila kitu. Alikuwa ameeleza ya kwamba yeye ndiyo alikuwa mwana wa Adamu, aliwaeleza ya kwamba yeye ndiye alikuwa Masihi, lakini hawakutaka kumsikiliza mpaka walikuwa wanatafuta kumuua. Baada ya hapa, Mwokozi wa ulimwengu hakwenda tena kwa hawa Mafarisayo, alibaki na wanafunzi wake, na baadaye ndipo alipoenda kwenye kushiriki Pasaka, wala Mafarisayo tena hakushughulika nao, sababu walikuwa wamekijaza. Kwa Mwokozi wa ulimwengu akawaeleza wanafunzi wake kwamba hizi habari zilikuwa ni habari za ujio wa Yesu, lakini pia zilikuwa ni habari za kuvunjwa kwa hekalu, ilikuwa ni habari ya kufungwa kwa rehema kwa hawa Waisraeli. Na kwa kweli ishara hizi zilitimia, na ule mwaka wa 31 Bwana Mwokozi wa ulimwengu kuwa amekufa pale msalabani, Wayahudi walikuwa na muda mfupi sana wa kuitii Injili. Na ule mwaka wa 34 walipomuua Stefano, kikombe chao walikijaza. Na Stefano anasema kwamba aliona mbingu zikafunguka walipokuwa akimponda mawe, na akasema mwana wa Adamu alikuwa amesimama. Unapoona habari ya kwamba Yesu alikuwa amesimama, ilikuwa ni kufungwa kwa mlango wa rehema. Hata kitabu cha Danieli 12 mstari wa kwanza kwamba hata hapo Mika atakaposimama ni kufungwa kwa rehema. Kusimama kwa Yesu ni kufungwa kwa rehema. Kuketi kwa Yesu ni manake bado anaendelea na habari ya upatanisho. Manake kwa Israeli wakati huo upatanisho wao ulikuwa unakwenda kukoma, ulikuwa unakwenda kukoma. Kitabu cha Matendo 7, wapendwa, sikiliza ninachokizungumza. Luka ameandika wazi Walipokuwa wanamuua Stefano ndipo ambapo mlango wao wa rehema kwa hawa Wayahudi, wazee wa Wayahudi ulikuwa unakoma. Ulibaki tu kwa vijana ambao walikuwa wajitambui, lakini kwa wale wazee wa Wayahudi ulikoma. Na ule mwaka wa 70 ndipo ambapo maangamizi makubwa kabisa, wakati Jenerali Tito alipokuja kuzingira Yerusalemu, walikufa mpaka wale watoto ambao walikuwa sasa tayari wameshafanya maamuzi, ndipo ambapo mauaji yalitokea na mlango wao wa rehema ulikuwa umefungwa toto kwa taifa la Israeli. Ndivyo itakavyokuwa kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Mambo haya pendwa, yatajirudia tena. Tuweni makini sana. Ishara ambazo zimeonyeshwa ya kwamba mlango wa rehema unafungwa zinapoonekana, Waadventista tuwe macho, tuwe macho sana. Matendo ya Mitume 7:54 mpaka 59. Sikiliza walipokuwa wakimuua Stefano. Stefano aliona nini? 7:54. Nasema hivi, basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo. Stefano alianza kwa hubiri ya kwamba wao ndio waliowaua manabii, lakini pia wao ndio waliomuua Yesu. Matendo 7 yote ukisoma. Kwa hiyo baada ya Stefano kueleza wazi kwamba wao ndio walikuwa wasaliti, nasema kwamba wakaanza kumsaki, yale maneno yakawachoma, yaani ukweli ukawachoma. Na baada ya ukweli kuwachoma wakaamua wamuue Stefano. Kumbe ndiyo mlango wao wa rehema, kikombe chao hao Wayahudi kilikuwa kinajazwa. Hatari. Sikiliza. Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni. Akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Yesu akifanyaje? Akisimama upande wa kuume wa mkono. Maana yake mlango wa rehema kwa taifa la Israeli ulikuwa umefungwa. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. 57. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamlalua kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aitwaye Sauli, wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akasema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Ndipo ambapo mlango wao wa rehema kwa Israeli ulifungwa. Lakini kwa Waadventista Tunapoelekea wakati wa taabu ya Yakobo, wakati wa alama ya mnyama, pia mlango wetu wa rehema utafungwa mapema. Hili nazungumza Danieli. Twende Danieli 12, wapendwa, mstari ule wa kwanza. Sikiliza anavyozungumza nabii wa Mungu. Sema hivi: wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako. Upande wa nini? Wa wana wa watu wako. Na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwako tangu lilipoanza kuwako taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu. Kwa hiyo Danieli anatueleza kuhusu habari ya wakati wa mwisho, taabu ya wakati wa mwisho ambapo Mikaeli atasimama. Maana yake atakaposimama mlango wa rehema utafungwa, na unaanza kufungwa kwa kanisa la Mungu, kanisa la Waadventista wa Sabato, kabla haijafungwa kwa watu wengine. Hemsikiliza mpendwa nabii wa Mungu, kitabu cha Bible Commentary au gombo la Bible Commentary volume ya 7 ukurasa wa 989 nasema Ellen White, rehema itakapokoma itakuwa kwa ghafla, yaani pasipo kutarajiwa, yaani wakati ule ambapo sisi tutakuwa hatutarajii hata kidogo, yaani wakati ambapo sisi, anazungumzia Waadventista, wakati ambapo tutakuwa hatutarajii hata kidogo. Na ndiyo maana watu leo ukiwaambia kuhusu habari ya kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu, watu wala hawako tayari. Watu wanaipenda dunia na mambo yake, wanaongeza elimu juu ya elimu lakini target yetu mambo yamefika. Wanaongeza mali juu ya mali, majengo juu ya majengo, hata watambui ya kwamba wakati huu ni wakati wa kujiliwa kwao, na ndivyo hatari itakavyowakuta hawajajiandaa. Walakini sisi tunaweza kuwa na kumbukumbu yetu safi kule mbinguni leo hii na kujua kwamba Mungu anatukubali. Faida yetu wapendwa ni kujua ya kwamba Mungu wetu anatukubali. Hiyo ndiyo faida pekee. Na Mungu anahitaji Waadventista wajiandae, sababu mlango wao wa rehema kwa Waadventista wapendwa unafungwa mapema kabla ya watu wengine, sababu sisi hukumu ya upelelezi ndipo inaanza kwetu. Hukumu ya upelelezi inaanza mwaka 1844, ilianza na wafu, na ishara ya kwamba hukumu ya upelelezi inahamia kwa walio hai ni alama ya mnyama, na hatujui ya kwamba imeshaanza tayari kwa walio hai, lakini ishara ya kwamba inaanza kwa walio hai ni alama ya mnyama. Kwa hiyo wapendwa, lazima tuwe tayari, lazima tujiandae. Na somo la leo tunazungumza kuhusu habari ya maandalizi kabla ya alama ya mnyama. Tufanye maandalizi yapi kabla ya alama ya mnyama? Hili ndilo somo letu katika siku ya leo. Mungu wetu atusaidie sana. Nabii wa Mungu anazungumza wazi, Selected Message volume ya kwanza ukurasa wa 63, anasema hivi: palikuwa na mlango uliofungwa siku zile za Kristo. Mwana wa Mungu aliwatangazia maneno haya Wayahudi wa kizazi kile walipokuwa hawaamini. Walipokuwa wafanyaji wapendwa, walipokuwa hawaamini. Na ndivyo leo kanisa la Mungu watu hawaamini, wakiambiwa kwamba Kristo anakuja, alama ya mnyama iko mlangoni, watu hawaamini. Wanawaza, wanawaza, wanawaza mafanikio ya muda mrefu. Watu wameshaweka mafanikio, wameweka mipango ya miaka mingi, wameweka mipango mikubwa, hawaamini. Mwokozi alisemaje? Akasema, nyumba yenu imeachiwa hali ya ukiwa, katika kile kitabu cha Mathayo 23:8. Ndivyo Mwokozi wa ulimwengu alivyotaja, na ndivyo Mwokozi wa ulimwengu atakavyotaja kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa sababu ya kutokuamini kwao. Ndiyo, unajua Wasabato, mlango wa rehema utaendelea. Wanaamini ya kwamba mlango wa rehema utaendelea tu kuwako kwao mpaka wakati wa mapigo saba ya mwisho. Ndipo wanavyoamini wengi kwamba mlango wa rehema utaendelea tu mpaka wakati wa mapigo saba ya mwisho.
Na mapigo saba ya mwisho, wapendwa, hii ni mlango utakao kuwa wazi kwa ajili ya mataifa, kwa ajili ya watu wengine wasiofahamu. Watu waliokuwa Babeli ndo mlango wao wa rehema utakuwa bado uko wazi, lakini kwa Waadventista mlango wa rehema utakuwa, pendwa, umefungwa mapema kabisa, mapema utakuwa umefungwa. Kwa hiyo wengi hawaamini, wanasema kwamba mlango upo tu mpaka wakati wa mapigo saba ya mwisho. Wanasema si mpaka alama ya mnyama itangazwe ndipo tuanze kujiandaa. Kumbuka kwamba crisis au hii Sunday law au hii alama ya juma, alama ya mnyama haitatufaa sisi kutengeneza tabia. Tabia inaanza kutengenezwa mapema kabla alama ya mnyama, sababu wakati wa alama ya mnyama, jaribio litakapokuja litapima tu uwezo wa kila mtu, na sio wakati wa kujiandaa huo. Wakati wa kujiandaa ni sasa. Wakati wa kujiandaa ni sasa. Msikiliza mpendwa, Pambano Kuu, ukurasa wa 338, paragrafu ya pili. Kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo inakwenda kuwa wakati wa mwisho. Kama vile ambavyo watu wale wa siku za Nuhu hawakutambua hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kwa maneno ya yale Mwokozi tutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wale wanaojidai kuwa ni watu wa Mungu watakapojiunga na ulimwengu na kuishi kama wanavyoishi walimwengu hao, na kujiunga nao katika anasa zile zilizokatazwa. Nabii anazungumza wazi kwamba watu wa Mungu, napozungumza watu wa Mungu nazungumza watu wanaoshika amri za Mungu, ni Waadventista, pale ambapo wanajiunga na ulimwengu na kufanya anasa zile ambazo wamekatazwa. Zipi? Ziko nyingi, fashion za dunia, mambo ambayo ulimwengu unayafanya. Ulimwengu unawaza mafanikio ya muda mrefu, akipanga mipango ya muda mrefu. Hata pia kanisa la Mungu wengi tumekuwa tukifanya hivyo, na tunajifariji ya kwamba tufanye kazi kana kwamba Yesu ana miaka 1000 mbele, na tujiandae kana kwamba anakuja leo. Hii kauli wengi imewafanya walale, wengi walale. Tumepewa matukio, watu wa Mungu, tumepewa ishara eh? Mungu alisema kwamba kwa mtini jifunzeni. Tumepewa ishara kwamba wakati huu sio wakati wa kawaida, wakati huu sio wakati wa kuwaza mafanikio ya muda mrefu, mafanikio makubwa. Ni wakati wa kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu. Mafanikio safi ni mafanikio ambayo yako chini ya Yesu, lakini watu katika mafanikio haya wengi wamekuwa hata wakivunja Sabato kwa ajili ya hayo mafanikio. Huu ni mtego na wengi watakufa hawajajiandaa. Nabii anasema kwamba na kujiunga nao katika anasa zile zilizokatazwa, wakati anasa za ulimwengu anasa ya ulimwengu itakapokuwa ndiyo anasa ya kanisa, kengele za ndoa zitakapokuwa zikilia na wote wakitarajia kuwa na miaka mingi ya ustawi katika ulimwengu huu, ndipo kwa ghafla kama vile umeme unavyomulika mbinguni utakuja mwisho wa maono yao mazuri ya mambo yale ya mbele pamoja na matumaini yao ya uongo. Pambano Kuu, kurasa 338. Kama vile blood, kama vile umeme, ndivyo matumaini ya wengi yatakayokata. Nabii wa Mungu anasema kwamba maono yao mazuri ya mambo yale ya mbele pamoja na matumaini yao ya uongo, watu wanajifariji, ndivyo itakavyokatisha matumaini ya wengi. Ndivyo wengi watakutwa hawajajiandaa. Unajua wapendwa, kiukweli ni kwamba maandiko yako wazi ya kwamba kabla hatujaingia kwenye alama ya mnyama kuna kutiwa muhuri kwa watu wa Mungu. Tutatiwa muhuri kwa aina mbili. Kuna wale ambao wale watu wa Mungu watatiwa muhuri kabla, wataingia kwenye wakati wa taabu, wakati wa alama ya mnyama. Kutakuwa na kundi ambalo tulikuwa tukilihubiri hapa, litatiwa muhuri baada ya Sunday law. Tutaungana na kuwa kitu hiki, Lakini kwa Waadventista wanaofahamu kweli wanatiwa muhuri kabla hata ya hii alama. Sikiliza. Volume ya kwanza Selected Message ukurasa wa 66 nasema hivi: marejeo ya kazi zetu zilizochapwa yataonesha imani yetu kwamba wenye haki walio hai watapokea muhuri wa Mungu kabla ya kufungwa kwa mlango. Wenye haki walio hai, ambao hiki kitu pia kinaambatana na hukumu ya upelelezi, sema watapokea muhuri wa Mungu kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Na mlango wa rehema kwa sababu unafungwa lini? Kabla ya Sunday law. Kwa watu wa Mungu ni lazima watiwe muhuri kabla ya alama. Twende pamoja uone. Pia kwamba hao watafaidi heshima ya pekee katika ulimwengu ule wa Mungu. Wa Adventista wa Sabato. Sisi mlango wetu wa rehema unafungwa mapema. Na hukumu ya upelelezi wapendwa, muda sio mrefu. Muda sio mrefu wapendwa, inaingia kwa walio hai, na ndio sisi wahusika. Lakini pia nabii wa Mungu Concerned Teacher, Student and Parent, ukurasa wa 414 paragrafu ya kwanza, anaeleza wazi shetani anatambua hili na anachokifanya ni kushikilia mawazo ya watu. Shetani anatambua kwamba mlango kwa Waadventista utafungwa mapema, na ndiyo maana anaharakisha sana kuweka mawakala kila kona ili kusudi Waadventista wakute kwa ajili ya kujiandaa. Sikiliza anavyozungumza nabii wa Mungu, dalili za kuja kwa Yesu zinatimia haraka. Shetani anaona kwamba ana wakati mchache tu wa kufanya kazi. Wapendwa, shetani anaona ya kwamba ana wakati mchache tu wa kufanya kazi, na huu ndio ukweli. Na ameweka mawakala wake kufanya kazi ya kuvuruga mambo ya msingi ya ulimwengu ili watu wapate kudanganywa na kudanganyika na kushikiliwa mpaka rehema itakapokoma na mlango wa rehema ufungwe. Na ndicho kinachotendeka kwa Waadventista. Shetani ameweka mipango kila kona ya kwamba tutakuwa na muda mwingi wa kujiandaa, huko bado muda upo wa kujiandaa, na ndicho anachokifanya. Fashion za ulimwengu, kupenda anasa za ulimwengu, sayansi kuwa ndiyo senta ya ibada yetu, televisheni na mambo mengine yote shetani ameabuni ili kusudi aweze kushikilia mawazo ya watunzaji wa Sabato mpaka mlango wao utakapofungwa. Vijana wa Kiadventista, season movie na vitu vingine, maburudisho ambayo sio ya Kiadventista ni mipango ya shetani kushikilia mawazo yetu mpaka mlango wetu wa rehema utakapofungwa. Na mlango unafungwa wapendwa, kabla ya watu wengine. Unajua kisa cha wanawali 10 wa 10, wale watano wapumbavu na watano welevu, ni kisa ambacho kinahusu Waadventista wa Sabato. Unajua wale watano welevu walikumbuka kuweka mafuta ya ziada, na mafuta ya ziada ni tabia ya Yesu. Mafuta ya ziada ni Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu ndiyo huwa analeta ile tabia ya Yesu katika maisha yetu. Na Roho Mtakatifu, watu wa Mungu, hapatwi hivi hivi tu. Roho Mtakatifu anapatwa kwa kujitoa kikamilifu kwa huduma ya Kristo. Anapaswa kwa kuomba sana sana, kufunga na kuomba. Lakini jipime tu mpendwa, haya mambo unayafanya. Kama uyafanyi mpendwa, tabia ya Yesu inayozungumzwa hapa, ambayo hiyo ndio muhuri wa Mungu, hatutakuwa nayo. Na wakati wa pepeto, wakati wa Sunday law, watu wengi hawataweza kusema. Ndio maana Mungu anahitaji watu wajiandae, watu wawe tayari kwa ajili ya Kristo ambao hawachukui muda mrefu. Ninukuu kitabu cha Mathayo 25:13, kisa cha wanawali wale watano wapumbavu alichowaambia Kristo, lakini tanukuu kwa lugha ya Kiingereza sema kwamba aliwaambia, "Watch therefore, For ye know neither the day nor the hour wherein the Son of Man come. Hebu nisome tena kwa lugha ya Kiswahili tuone alizungumza nini. Watu tunawaza mafanikio ya muda mrefu na tumeacha kabisa kuwa wa kiroho. 25:13. Sikiliza anavyozungumza hapa nabii wa Mungu. Akajibu akasema, mimi nawaambia siwajui ninyi. 13. Basi kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Kiingereza nasema kwamba hamjui siku wala saa ambapo mwana wa Adamu atakuja. The Son of Man cometh. Na hapo zungumza kuhusu habari ya kuja kwa mwana wa Adamu, hazungumzii wapendwa kuhusu habari ya kuja duniani. Maana yake anazungumzia kuhusu habari ya hukumu ya upelelezi. Na hukumu ya upelelezi wapendwa inaanza kwa Waadventista. Tunazungumza kuhusu habari ya kuja mwana wa Adamu kuja kupeleleza maisha yetu, pale ambapo majina yetu, jina lako na langu litaitwa katika mahakama ya mbinguni kabla ya kuja kwa Yesu. Je, tutakapopimwa kwenye mizani tutakuwa tumepungua au tutakuwa tumefaa? Wanawali hawa watano wapumbavu walipimwa kabla ya bwana harusi ajaje. Hawakufaa, hawa wapumbavu hawakufaa, na ndio maana hawakuingia kwenye harusi ya mwana kondoo. Na idadi kubwa ya Waadventista hawa wanawali watano wapumbavu hawatofaa kwa ajili ya kurithi uzima milele, sababu hawatofaa kusimama wakati wa taabu. Mlango wa rehema utakuwa umefungwa kabisa. Wengi unajua wanasubiria mpaka alama ya mnyama itangazwe ndio wajiandae, watakuwa wamechelewa, sababu alama ya mnyama haitengenezi tabia, ila inafunua tabia tuliyokuwa nayo wakati huu wa amani. Sikiliza Pambano Kuu ukurasa wa 428, nabii wa Mungu anasema hivi: kazi ile ya hukumu ya upelelezi itakapokwisha, kesi za wale wote waliokiri ya kuwa ni wafuasi wake Kristo katika vizazi vyote zitakuwapo zimechunguzwa na kukatwa. Katika vizazi vyote. Na ameanza na kizazi kipi? Alianza na wafu mwaka 1844. Kwa hiyo muda sio mrefu inaingia kwa Waadventista walio hai, watu wa Mungu walio hai. Ndipo na sio kabla ya wakati huo, muda wa majaribio utakapofungwa na mlango wa rehema utafungwa. Mlango wa rehema utafungwa, sababu wakati wa majaribio wapendwa, ndio sasa. Yaani wakati wa jaribio kuu la alama ya mnyama litapima tu kwamba je, wakati ambapo tulikuwa tunajaribiwa tulikuwa kweli tumemtii Kristo? Tunasubiri Sunday law ndo tujiandae? Hatutofaa, hatutofaa. Volume ya 5 Testimony, ukurasa wa 466, nabii wa Mungu anasema hivi: kila siku tumekuwa tukishirikiana na wanaume pamoja na wanawake ambao wanaelekea hukumuni. Nabii anasema hivi, kila siku huenda imekuwa ndiyo mstari wa kumgawa mtu fulani mmoja. Mtu fulani huenda amekata shauri ambalo baadaye litaamua hatima ya uzima wake. Kila siku, kila siku wapendwa, tumekuwa tukiishi na watu ambao mlango wao wa rehema unafungwa, aidha kwa kifo, inafungwa aidha kwa yeye mwenyewe kwenda mbali na Roho Mtakatifu. Na ndivyo ilivyo kwa Waadventista, mlango unafungwa kila siku, sababu hukumu ya upelelezi wapendwa, hatufahamu itakuwa ishaanza kwa walio hai, na kama itakuwa imeanza kwa walio hai wapendwa, kila siku mlango wa rehema, kila siku kuna jina linaitwa moja, kila siku kuna jina linaitwa, inaweza kuwa jina moja kila siku, kila wakati. Mlango unafungwa kwa watu wa Mungu. Sababu ishara ya kwamba hukumu ya upelelezi inaingia kwa walio hai ni alama ya mnyama na iko wazi mbele yetu.
Nabii anasema kwamba je, mvuto wetu ukoje juu ya wasafiri hao wenzetu? Ni juhudi gani tumefanya kuwaleta kwa Kristo? Na ndiyo lengo la watu wa Mungu kutoa haya masomo ya kwamba tutende juhudi kabla hatujachelewa, watu waweze kuona na wajiandae kwa ajili ya taabu iliyoko mbele yetu. Tujiandae kabla ya taabu iliyoko mbele yetu. Na kwa kuwa somo letu leo linatufundisha kuhusu habari ya mambo yapi ambayo yanahitajika kujiandaa kwa ajili ya taabu iliyoko mbele yetu, kwa ajili ya alama ya mnyama iliyoko mbele yetu, ili kusudi tusikute hatujajiandaa. Ni mambo gani? Jambo la kwanza ni ujenzi wa tabia. Unajua pendwa, tabia inayozungumzwa hapa ni tabia ya Yesu. Yaani kuwa kama Yesu ndicho ambacho kitatufanya sisi tuweze kustahimili majaribu wakati wa Bible Commentary volume ya 4 ukurasa wa 1161. Yungu anasema kwamba muhuri wa Mungu unaozungumza huu, ambayo ndio tabia ya Kristo, hautawekwa kamwe kwa Mwadventista mpenda makuu. Ndiyo. Na muhuri wa Mungu huwa pendwa, utakapokuwa umewekwa ndio wakati ule wa taabu utakapoanza. Sikiliza, mara tu watu wa Mungu watakapotiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao, huo si muhuri wa aina yoyote au alama inayoweza kuonekana kwa macho, bali ni kule kutulia katika kweli, kiakili na kiroho, ili wasiweze kuondoshwa. Kiakili na nini? Kiakili na kiroho, ile kutulia katika kweli zote, kweli zote, ikiwepo kweli ya Sabato, ikiwepo kweli kuhusu habari ya hukumu ya upelelezi, ikiwepo kweli zote, kweli za afya, eh? Kweli hata matengenezo ya afya ni kweli ambazo Waadventista tumepewa. Ukweli kuhusu habari ya kwenda mashambani, kweli wote, maandalizi. Nasema mara tu watu wa Mungu watakapotiwa muhuri na kuwa tayari kwa mtikisiko huo utakuja. Tutakapokuwa tayari tumetiwa muhuri, mtikisiko si ni wakati wa Sunday law, manake kumbe muhuri wa Mungu unatiwa kabla ya mtikisiko. Nukuu ziko wazi na tayari umeanza. Hukumu za Mungu zi juu ya nchi hivi sasa kutupa sisi onyo ili tupate kujua kile kinachokuja. Asante kwa nukuu hii kwamba hukumu za Mungu zipo kila mahali. Tunashuhudia mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo pia imekuwa ndiyo kofia ya upapa, imekuwa kofia ya Economic World Forum, imekuwa kofia ya mataifa, imekuwa ndiyo fimbo ya kuwachapia watu wa Mungu, kuandaa watu kwa ajili ya alama ya mnyama. Hii ndiyo kofia ambayo inajifunika Umoja wa Mataifa kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Majanga, mafuriko tumeshuhudia hata mwaka huu, mafuriko ni mengi kila kona. Haya Mungu anasema kwamba ndiyo onyo ambalo linapaswa kuandaa watu wa Mungu kwa kile kinacho. Yes, hizi ndizo ishara.
Tazama mpendwa hii video ujifunze kitu.
The Earth Sabbath Movement is a global initiative that encourages people worldwide to give the planet a rest one day a week to reduce energy consumption and protect the environment. By observing a weekly Earth Sabbath, we can significantly reduce carbon emissions, conserve natural resources, and promote sustainable practices. This movement is inclusive and open to people from diverse backgrounds and cultures, allowing them to participate in Earth Sabbath activities based on their personal beliefs and interests. Together, we can create a global impact by encouraging worldwide participation in this cause. On July 20th, 2024, a global Earth Sabbath March is planned to raise awareness and demand action towards establishing a weekly Earth Sabbath day. Visit us at www.earthsabbath.world.
We urge you to organize or participate in local Earth Sabbath marches in your communities, schools, or workplaces to amplify this message. Collective action and individual responsibility are crucial in protecting the planet for future generations. By joining the Earth Sabbath movement and committing to observe a weekly Earth Sabbath day, you can contribute to environmental conservation and make a significant
Kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi, wanadamu wanatafuta Sabato. Wanatafuta siku moja ambayo wataitenga kuwa ni siku ya pumziko kwa dunia. Na siku hiyo wapendwa, imeshapendekezwa ni siku ya kwanza juma, Jumapili. Alama ya mnyama iko mbele yetu. Tujiandae wapendwa, tujiandae.
Ndio, na watu wa Mungu lazima wakutwe wana tabia kweli kweli ya Yesu, wawe tayari wameacha tabia ya Yesu, la sivyo muhuri wa Mungu hautawekwa kwao. Sikiliza ninavyozungumza, volume ya 6 Bible Commentary ukurasa 1118. Je, tunautafuta utimilifu wake wote? Tukizidi kusonga mbele kuelekea kwenye kiwango kile kilichowekwa mbele. Anauliza nabii wa Mungu, je, tunautafuta utimilifu wake wote? Upi? Sikiliza, yaani utimilifu wa tabia yake. Kumbe kinachozungumzwa wapendwa hapa ni tabia ya Yesu. Je, tunatafuta huo utimilifu? Watu wa Mungu watakapokifikiwa kiwango hicho, ndipo watakapotiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Tutakapokifikia hicho kiwango cha utimilifu wa Kristo, ndipo tutakapotiwa muhuri. Muhuri hautawekwa kwa watu ambao hawajafikia kiwango ambacho nabii wa Mungu anakizungumza. Na huu ndio wakati wa kutafuta, sio wakati wa alama ya mnyama. Hatutaweza kujiandaa, sababu wakati wa alama ya mnyama mambo yatakuwa ni mengi. Watu watakuwa wakikimbia huku na huku, watakuwa wakienda mashambani, watakuwa watu wa Mungu wakienda milimani. Huo wakati hautofaa kwa ajili ya maandalizi, ndio wakati huu wa sasa. Wakiwa wamejazwa na Roho, watakuwa wametimilika ndani yake Kristo. Na malaika yule anayetia alama ile tatangaza akisema, imekwisha. Kwa watu wa Mungu, muhuri wa Mungu ndiyo tabia ya Yesu. Ni watu gani ambao watatiwa muhuri, watatiwa hii tabia? Watu gani ambao watakuwa na mafuta? Unawali wale watano welevu, taa zao zitakuwa na mafuta, zitakuwa na uwepo wa Roho Mtakatifu. Tabia ya Yesu ni wapi? Sikiliza, sio wapenda makuu, sio wapenda anasa, sio ambao wanaweka ulimwengu kuwa Mungu wao. Ni wapi? Volume ya 5 Testimony, ukurasa wa 216. Sasa ndio wakati wa kujiweka tayari. Muhuri wa Mungu kamwe hautawekwa juu ya kipaji cha uso cha mwanaume au mwanamke mwasherati. Kamwe hautawekwa juu ya kipaji cha uso cha mwanaume au mwanamke mtaka makuu, wala yule mpenda ulimwengu. Muhuri wa Mungu hautawekwa kwa hao kamwe, hautawekwa juu ya vipaji vya nyuso za mwanaume au mwanamke wambea au waongo. Kuna watu bado ni wachonganishi, waongo, hata ndani ya kanisa, waongo. Muhuri wa Mungu hautawekwa. Huu ndio wakati wa kushinda hizo tabia. Tunashinda vipi? Kwa kutafuta tabia ya Yesu. Tunapatikana vipi? Kwa kumwomba Roho wa Mungu akae ndani yetu. Hatuwezi kushinda kwa uwezo wetu. Au wenye mioyo iliyojaa udanganyifu au hila. Wote wanaopokea muhuri huo ni lazima waonekane bila waa mbele zake Mungu, yaani wateule wanaofaa kwenda mbinguni. Hao ndio watakaofaa kwa ajili ya muhuri wa Mungu. Sikiliza Testimony to Ministers and Gospel Workers ukurasa wa 445. Anasemaje nabii? Wale wanaoshinda ulimwengu, tamaa ya mwili na yule mwovu, watakuwa ndio hao watakao Pendelewa kupokea muhuri huo wa Mungu aliye hai. Wale wanaoshinda ulimwengu, tamaa za mwili, uasherati, wivu, kuipenda dunia, hao ndio ambao muhuri utawekwa kwao. Wale ambao wapendwa wako tayari kupoteza vyote kwa ajili ya Sabato, kwa ajili ya Yesu, hao ndio watakuwa tayari kupokea. Ni kitu gani ambacho mpendwa kinakufanya usishike amri kumi za Mungu? Je, ni kazi? Je, ni wazazi? Je, ni mke? Je, ni mme? Je, ni mazingira? Kipi? Na huu ndio wakati wa kukishinda kabla haujachelewa. Ni bora kupoteza hazina za dunia ukampata Kristo kuliko kupata hazina za dunia, kupata elimu ya dunia hii, PhD za dunia hii, ukampoteza Kristo. Haitokufaidia kitu. Haitokufaidia kitu. Hilo ni jambo la kwanza kujiandaa kabla ya alama ya mnyama. Jambo la pili ni lipi? Sikiliza. Jambo la pili ni maandalizi kwa ajili ya kuishi mashambani. Hili ndilo jambo la pili. Hatutaacha kupiga kelele wapendwa, shuhuda ziko wazi, sababu kama hatutopiga kelele tutadaiwa. Maandalizi ya pili ni country living. 141 Advent Somo paragraph ya 4 nasema hivi: tena na tena Bwana ameagiza kwamba watu wetu wanapaswa kuziondoa familia zao kutoka mijini hadi katika vijiji. Kwa nini waziondoe familia zao mijini? Unajua ni ngumu sana kujenga tabia mjini. Hebu tazameni watoto wa Lutu, tazameni mke wa Lutu, idadi kubwa watashindwa kujenga tabia wakiwa mjini. Na tabia ndio ambayo inatufaa kuingia wakati wa crisis. Ndio tabia, sura ya Yesu, tabia ya Yesu ndio ambayo itawafanya wengi wafae kwenye crisis. Tabia, pointi ya kwanza, ujenzi wa tabia. Pointi ya pili, country living. Hivi vitu vinaenda sambamba. Ambapo wanaweza kukuza vyakula vyao wenyewe, kwani huko mbeleni tatizo la kununua na kuuza litakuwa kubwa sana. Inatupasa sasa kuanza kutii maagizo tunayopewa tena tena. Tokeni nje ya miji na muende kwenye wilaya za mashambani ambako nyumba hazijasongamana kwa karibu, na mtakuwa huru kutokana na kuingiliwa na maadui. Advent Somo ukurasa wa 141 paragraph ya 4. Ndiyo, hii ni point nyingine ya namna ya kujiandaa kuface hiyo crisis iliyoko mbele yetu. Itakuwa ni hatari kukutwa hatujaweka maandalizi Sunday law itatumika. Itakuwa ni hatari kama wapendwa, hatujaandaa mashamba, tumeweka system zetu tayari, tumechimba visima vyetu tayari, tumepanda matunda, tumepanda kila kitu huko mashambani, na hata kama utakutwa bado huko mjini, itakuwa ni rahisi kwako wewe kuondoka mpendwa, kuliko kuanza kutapatapa wakati wa Sunday law. Ufanye nini? Agizo la Mungu ni kwamba watu waondoke mjini, waandae sehemu za mashambani. Andaa mpendwa, anza kuwatrain watoto wako wa kwamba watoto wangu, huu wakati sio kukaa mjini. Wakae wako wanafahamu ya kwamba hata kama utakapoambia watoto ni wakati wa kutoka mjini, wawe tayari, wasiwe kama watoto wa Lutu walikatalia Sodoma, wengi waliangamia. Na tutapoteza watoto wetu kweli kweli, sababu hatutii maagizo ya Mungu. Gazeti la Review and Herald la Desemba 11 la mwaka 1900 nasema hivi: sikuweza kulala baada ya kupita saa 8 ya usiku mpaka asubuhi ya leo. Wakati wa usiku nilikuwa natoa ushauri, nilikuwa nazisii baadhi ya familia kutumia njia alizoziweka Mungu.
Na kuondoka mijini ili kuwaokoa watoto wao. Wengine walikuwa wanasitasita tu bila kufanya juhudi yoyote iliyo muhimu. Kuna watu hawafanyi jitihada yoyote, hawana hata habari ya kuanza kuandaa mashamba hayo. Hao wapendwa, watapotea kama wanavyopotea wengine. Malaika wale wenye rehema walimharakisha Lutu na mkewe na binti zao kwa kuwashika mikono yao. Lutu angekuwa ameharakisha kama Mungu alivyotaka, mke wake asingegeuka na kuwa nguzo ya chumvi. Lutu alikuwa na roho hiyo ya kuchelewa chelewa, sita mno. Hebu sisi na tusiwe kama yeye. Sauti ile ile iliyomwonya Lutu kuondoka Sodoma inatuamuru sisi ikisema, tokeni kati yao mkatengwe nao, msiguse kitu kilicho kichafu. Wale wanaotii onyo hilo watapata kimbilio. Mungu anasema wale wanaotii onyo hilo, hata kama mpendwa, milango imefungwa, kama unatii onyo hilo na kuanza kumwomba Mungu namna ya kutoka, utatoka, kuliko wale ambao hawako tayari hata kusikia. Ukiwaambia country hivi, wanaziba masikio hivi, hawataki kusikia, ni kelele kwao. Nabii wa Mungu anasemaje? Wale wanaotii onyo hili watapata kimbilio. Hebu kila mwanaume na awe macho sana kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe, tena ajaribu kuiokoa familia yake. Hebu na ajifunge kibwebwe kwa kazi hiyo. Mungu ataonyesha hatua kwa hatua linalopaswa kufanywa baada ya hapo. Mpendwa, usiogope, toa moyo wako, na Mungu anasema ataonyesha hatua kwa hatua lile ambalo linapaswa kufanywa baada ya hayo. Ndicho anachokihitaji. Hatuwezi kujiokoa wenyewe, ila unapotia nia, Mungu yuko tayari kutembea nawe, yuko tayari kutembea nawe. Pendwa, niwatie moyo kwamba muumbaji wetu anatupenda sana. Ndio maana anapotoa maonyo haya hahitaji hata mmoja tena, lakini kwa sababu wengi watakaidi maagizo haya, wengi watapotea. Mpendwa, ni idadi ndogo tu ya Waadventista watakaookolewa hatimaye. Huu ni ukweli ulio wazi. Unajua, ukisoma hata Christian Service ule ukurasa wa 41 inazungumza wazi kwamba hakuna hata moja kati ya 20 walio tayari kufunga historia ya ulimwengu. Na ukichukua asilimia ya hiyo wapendwa, ni asilimia ndogo sana, yaani zaidi ya asilimia 95 wa Tanzania. Najua Mungu pia anakomelea msumari Testimony for the Church kurasa wa 608 volume ya kwanza, sema hivi: katika njozi ile ya mwisho niliyopewa, nabii anasema hivyo. Anasemaje? Nilionyeshwa ukweli unaoshangaza sana ya kwamba ni sehemu ndogo tu ya wale wanaokiri kuamini kweli sasa ambao watatakaswa kwao na kuokolewa. Ni sehemu ndogo sana ya wanaokiri ukweli sasa ambao hatimaye watatakaswa na kuokolewa. Ndogo sana, idadi ndogo sana. Je, mpendwa, wewe ni kati ya hii sehemu ndogo au nawe pia unashupaza shingo uwe kati ya sehemu ile kubwa ambayo itaangamia? Mambo mawili ya kujiandaa, kujenga tabia, country living, ni maandalizi kabla ya pepeto, maandalizi kabla ya Sunday law. Na hiki ndicho Mungu ambacho anahitaji tukiweke mbele ya macho ya watu, tukiweke mbele ya masikio ya watu, watu waweze kuchagua wao, watu waweze kuchagua wao kumtii Mungu au kuipenda dunia, sababu watu hawako tayari kuacha utajiri wa mjini, wako tayari kupoteza roho zao, roho za wake zao, watoto wao, kuliko kutoka mjini. Wito ni tokeni mjini. Mungu wetu atubariki sana. Hii ni sehemu ya kwanza. Tutapata Mungu kwa rehema zake Mungu akitujalia uzima, akitujalia uwezo, akitutia Roho yake Mtakatifu, tutaangalia sehemu ya pili ya hili somo, maandalizi kabla ya alama ya mnyama. Mungu wetu atubariki sana. Tuweze kuomba tunapohitimisha somo hili. Mungu wetu Tutie moyo, tusaidie tuweze kujiandaa kweli kweli. Karibu mpendwa, tunapohitimisha hili somo. Tunakushukuru kwa kuwa umekuwa mwaminifu mwanzo hadi mwisho wa somo hili. Hatuwezi pasipo wewe, ila wewe unaweza, na uwezo wako uambatane nasi. Hatuwezi kujenga tabia tukiwa mijini. Wito ni country living. Tabia ndiyo itakayofaa sisi kushinda majaribu wakati wa alama ya mnyama. Tusaidie kutii maagizo yako. Najua Jehova ni maamuzi magumu, lakini ututie moyo, sababu nafahamu mioyo ya kila mtu. Tusaidie kujiandaa na kuandaa wengine pia kwa ajili ya marejeo yako. Bariki mtazamaji na msikilizaji, mlinde, lakini pia mwandae kwa ajili ya marejeo yako. Shukuru Jehova, naomba kwa imani kwa jina lake Yesu, ukisikia utatenda. Amen. Asante mpendwa, Mungu akubariki sana. Tutaonana tena panapo majaliwa. Maranatha, Yesu anakuja tena.
Mwendo gani nyumbani, mlinzi akanijibu, usiku sasa waisha, macho